Kuna tukio hili limefanyika hapa, limezinduliwa la kongamano la One Stop Center, yani kituo jumuishi kwa shughuli mbalimbali, sekta mbalimbali, zile za halmashauri, za serikali, hata zisizo za serikali. Yani kama kuna changamoto mbalimbali wananchi wetu wanazipata katika kupata huduma. Kwa hiyo hapa kumefanyika jambo hili, wamewekwa pamoja, taasisi zote zimewekwa pamoja ili iweze kutoa huduma kwa pamoja. Kwa hiyo tukio hili muhimu sana kwetu, hasa kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, sababu hakija kutokea kitu kama hichi. Kwa hiyo niwaombe wana Nachingwea wale ambao hawajapata nafasi siku ya leo waje wajumuike kwenye kituo hiki, kwa sababu kipo kwa siku tatu, leo siku ya kwanza, kesho na tarehe 16 kinafungwa. Kwa hiyo waje wapate huduma hii muhimu sana. Mtu kama changamoto ya NIDA haje, naamini atapata namba ya NIDA, lakini pia hata cheti cha kuzaliwa na vitu mbalimbali. Hata kama wana migogoro ya ardhi katika maeneo yao wanakoishi, kuna migogoro ya mipaka, watu wa ardhi wapo hapa wanatoa huduma hizo. Hali kadhalika TANESCO, umeme, au kama kuna matatizo kwenye changamoto ya sijui mambo mbalimbali kadha wa kadha ambayo yanashughulikiwa na serikali, waje hapa watapata huduma hii muhimu sana kwa wao. Kwa hiyo niwaombe wananachingwea wote waweze kuja hapa kuja kupata huduma hii. Huu ni mwanzo tu, kwa sababu tulikuwa tujafanya kitu kama hiki. Baada ya kuona wananchi wengi wakiamka wakaja maeneo haya na bado hatujakidhi changamoto zao zote, hatujamaliza. Mimi naamini leo tutafanya kwa muda wa siku tatu, lakini naamini baadaye tutafanya tena wenda kwa siku tatu katika maeneo, lakini tukiona kazi ipo nyingi sana kwenye ngazi za vijiji kule kwenye tarafa, basi naamini tunaweza tukatoka sasa tukawafuata wao. Lakini kwa awamu ya kwanza tumeanza kwa ngazi ya wilaya hii, ila wananchi wote ambao watapata nafasi kutoka tarafa Kilimarondo, Lionja, Luponda, hali kadhalika hata kule ambapo waje wapate huduma hii. Lakini naamini kama haijakidhi, yani kama watu hatujatosheleza, hatujamaliza wote, kwa kipindi kijacho tutawafuata kule waliko, hata uwe mbali, mfano tarafa Kilimarondo, ya Lionja na Luponda, ili wakapate huduma kama. Lakini kwa kuanzia tumeanza kwa ngazi ya wilaya. Naamini kabisa tukifanya vizuri na bado kama watu bado wapo wengi, tutawafuata huko waliko.
Kwa majina naitwa Zainabu Mbwana, ni mjasiriamali kutoka katika banda hili la Nachingwea, wajasiriamali wa Nachingwea. Bidhaa ambazo zinapatikana hapa ni bidhaa nyingi. Kuna bidhaa za usindikaji, kuna bidhaa za ushonaji na bidhaa za aina tofauti tofauti. Kwa mfano kama ukija kwenye hili banda letu, kuna bidhaa za utengenezaji wa mabatiki. Tunatengeneza mabatiki, kuna ya designer, yani kwa maana ya kuyashona, na kuna mabatiki mengine ambayo tunauza ambayo hayajashonwa. Tunashona magauni, tunashona na mashati ya kina baba. Kama hiyo haitoshi, kuna bidhaa za viungo vya pilau. Kuna bidhaa za viungo vya pilau, kuna korosho, kuna sabuni, kuna wauzaji wa mwani hapa, mazulia, yani kila kitu kinapatikana hapa. Tukija kwa upande mwingine huku tuna bidhaa za kilimo, tuna mtama, tuna mbaazi, tuna ufuta, tuna karanga, tuna unga wa muhogo. Kwa hiyo hili banda ni banda ambalo linajumuisha wajasiriamali wadogo wadogo ambao mara nyingi waga tunaenda kwenye maonyesho mbalimbali, Nane Nane, Ngoko, sehemu zingine ikitokea fursa kama hizo huwa tunaenda kujitangaza kwenye biashara zetu. Yaani changamoto iliyokuwepo kwa baba, naona kama wana shughuli zao ambazo wamechagua hapa katika kijiji chetu. Sisi tuna mwanababa, tuna wanababa wawili, kuna huyu mzee wa vinyago hapa na kuna vijana pia ambao wanauza vifaa vyake vya viungo, lakini kwa asilimia kubwa ni akina mama sasa. Yaani aisee, kwa kweli inatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea atazungumza nanyi katika banda hili na katika uwanja huu.
Kwa mfano kama hivi kama haya tunapata kujulikana na tunapata masoko.
Kwa hiyo wajasiriamali ambao wanahitaji mikopo na maelekezo mengine, basi tusogee sogee hapa uwanjani pindi tu Mheshimiwa mkurugenzi mtendaji atakapofika atapata fursa ya kuzungumza na ninyi.
Natolee mfano, kwa mfano hata kama vile tunavyoendaga sijui Ngoko au maonyesho yoyote yale, unakuta pale unakwenda kujuana na watu wengi.
DJ, tunaweza tukaendelea.
Kama una bidhaa yako fulani, ukitoa mawasiliano yako unaweza ukajikuta unapigiwa tu simu, bwana, nahitaji bidhaa fulani.
Hello?
Kwa hiyo yani inatusaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza wateja na kufahamika.
Kwa majina naitwa George Geoffrey Martin, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Nachingwea, lakini kijana mpenda maendeleo. Nipo hapa kwenye kituo hiki cha huduma jumuishi kwa maana One Stop Center kilichoandaliwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea pamoja na mkuu wa wilaya ukishirikiana na ofisi ya mbunge wa jimbo la Nachingwea, lakini kwa karibu zaidi na ofisi ya maendeleo ya jamii. Lengo kubwa la kituo hiki cha huduma jumuishi ni kuhakikisha tunaleta huduma kwa jamii, kuzileta karibu kabisa sehemu moja.
Ili kusudi wananchi hao wasipate changamoto, kwa maana ya ule umbali wa ofisi moja mpaka ofisi nyingine, tuliona tuupunguze huo kwa hizi siku tatu, watu wapate huduma, wapate kuhudumiwa kwa pamoja, ili waweze kujaribu kuhakikisha wanarahisisha kupata hizi huduma kwa namna moja ama nyingine. Lakini sisi kama ofisi ya mbunge tunapongeza jitihada hizi na mawazo haya yaliyotolewa na ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na sisi wenyewe kama ofisi ya mbunge kwa kuanzisha hichi kituo na kuona namna ambavyo tunaweza tukasogezea karibu huduma wananchi wa jimbo la Nachingwea.
Asante.
Zungumze na sisi kwa sababu wajasiriamali.
Sisi kama jeshi la polisi, lakini kama dawati la jinsia na watoto wilaya ya Nachingwea, tulikuwa tunatamani sana tupate platform kama hii ya kuweza kuongea na wananchi, lakini ya kukutana na wananchi moja kwa moja.
Karibu.
Unajua kituo cha polisi ni sehemu ambayo wengi wanaihofia kufika, lakini kiuhalisia wananchi wengi wana changamoto ambazo walikuwa wanatamani zitatuliwe pengine na askari mmoja mmoja au na kituo kwa ujumla.
Za mchana 983
Kwa hiyo sisi uwepo wa hii huduma jumuishi imetusaidia sana na tunatamani iwepo.
na Mbambo shule ya msingi hayupo. Anasema mimi nimesoma pale, ndio nikasema nilitoka baada ya kumaliza tu nikatoka.
Japo sisi kama dawati la jinsia tuna kilio cha muda mrefu cha kupata one stop center ya kwetu, yani ambayo itajumuisha sisi watu wa dawati, labda madaktari, watu wa ustawi wa jamii, tuwe na watu wa macounselors, ili tunapopata changamoto inayohusiana na ukatili kwa mtoto, kwa watu wazima na kwa wanaume, kwa wanawake, tuwe na sehemu ambayo tutakaa kwa pamoja, tutasaidiana wote.
Kwa hiyo nikasema sije ikawa kuna wenzangu hapa. Basi nimepata nafasi hii ya kuja Nachingwea na kuja kuongea na watu wa Nachingwea wajasiriamali, na sisi tuna mambo mengi, yaani kumwambia afisa maendeleo sijui niongee kipi na niache kipi.
Yani pasitokee yule muhanga anapata changamoto, anatolewa kituo cha polisi, anaambiwa nenda hospitali, akitoka hospitali anaambiwa si nenda wapi, ustawi wa jamii.
Sasa nikaona niongelee ujasiriamali kwa sababu imekuwa ni lugha inayotumiwa sana na watu wengi.
Kwa hiyo tutamani tupate one stop center ambayo tutakaa tuweze kuwasaidia wananchi kwa pamoja.
Kila mtu anaweza akasema mimi mjasiriamali, mimi mjasiriamali.